Kikubwa kuelekea katika pambano lako kubwa kabisa ambalo litafanyika mwezi wa pili, pengine pambano hili watu wanataka kufahamu maandalizi mpaka hivi sasa yakoje na utacheza na nani vile vile.
Nacheza na bondia kutoka nje ya nchi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mpaka sasa nipo salama salimini na nipo fiti, sina sehemu yote ambayo ina crack wala ina damage. Ila tu napenda kuahidi Watanzania wajitokeze kwa wingi. Fight hii imeandaliwa na imeandaliwa kimataifa zaidi. Kwa hiyo njooni muone ladha ya ngumi, haina maneno mengi, ngumi itaongea peke yake.
Nakumbuka pambano lako ambalo ulicheza na bondia kutoka nje ya nchi lilifanyika katika ukumbi wa Next Door kama sijakosea, kipindi kile ambacho watu walikuwa wakufahamu, lakini ulionekana kufanya vizuri zaidi. Tangu kipindi kile mpaka hivi sasa unajitazamaje Salim Tango, umekuwa kwa kiasi gani pengine?
Yaani kila siku, maana ya Salim Tango Messi wa ngumi, kila siku huwa anakuja na kitu kipya. Leo utamwona Messi anapiga mbali, atakufunga goli. Leo utamwona anapunguza mpaka kipa. Kesho utamwona na dribble kupiga pembeni kabisa kule, kwamba kama ndizi yenyewe Watanzania wanaita ndizi. Sawa? Ndio kwamba kila siku huwezi kumtabiria Messi atakavyokuja. Ila tu ni kwamba Messi wa 2023 na Messi wa 2024 ni vitu viwili tofauti. Twendeni mkono tofauti ambao nimeandalia na zawadi kubwa kabisa wa Tanzania kuwapa katika fight hiyo.
Kwa nini Messi? Ili jina lilitokana na nini Messi wa ngumi?
Kutokana na uchezaji wangu unaocheza, utulivu, subra, skills na unyenyekevu kwenye upigaji wa ngumi. Nimekompea na Messi moja kwa moja.
Na unakumbuka nani aliyekupa jina hilo au lilitokana na pambano lipi?
Jina hilo kwanza kabisa limeanzia Tanga. Tanga ndo jina hilo lilianza. Mdogo mdogo mtaani tu. Wameanza kuita ita ita mpaka huku napo kwa watu wengine sasa, kwa sababu kuna watu wengine hawakutambui. Wanapokuona vile ndo anakutambua, kuona da hivi yule kumbe pia ni bondia yule. Afu akisikia kando yake ameita Messi, atajua kumbe yule bondia aitwa Messi. Basi yule bondia ni bora zaidi ya mtu fulani hivi, kwamba jina ndo linavyozidi kuendelea kukua mpaka likaingia kwenye media. Nadhani unajua media sio kitu kidogo.
Vipaji kutoka Tanga, na Tanga inatajwa kuwa na mabondia wa hadhi ya juu kabisa. Pengine nini ambacho kinawafanya mabondia kutoka Tanga msiwike zaidi Dar es Salaam au msiwe na nafasi kubwa zaidi inayopewa?
Kwanza kabisa sababu ya kwanza ni kutokuonekana. Lakini mimi ni kuahidi brother, sawa? Pakitokea wadhamini watano au wanne kuelekea Tanga, na Azam naye akachukua mguu wake mmoja kushoto wakautia Tanga, hamtakuja kuamini Tanzania nyote, hamtakuja kuamini. Tanga kuna wapiganaji zaidi ya hao mnaowatambua. Tanga kuna mafundi, kuna ufundi wa ngumi wa hali ya juu kabisa, sio chini, wa hali ya juu kabisa. Yaani ufundi umeandaliwa kama ni baraka. Yaani tuseme kama Filipino na Thailand hivi jinsi wanavyokuwa, kwamba utamkuta Manny Pacquiao ndo wako, kumbe kuna Manny Pacquiao zaidi ya 90 nyuma, na ambao wanampiga Manny Pacquiao vile wanavyotaka wao.
Nilikuwa nataka nikuulize pia kuna mabondia ambao pengine ukimwacha Salim Tango, ukimwacha Richard na wengine ambao wapo katika jimu yako ama waliokuwa katika jimu yako. Maanake kuna taarifa ambao pia nitakuuliza hapa ambao ulikuwa nao katika mazoezi, ukiacha Richard Mafia mwenyewe, ni mabondia wapi ambao kidogo unaona nafasi, wakipewa nafasi kutoka mkoani Tanga basi watakuja kuwakilisha vizuri Tanzania na katika nje ya nchi?
Kuna bondia mmoja aitwa Mchanja Yohana, kompyuta. Ameshafanya maajabu mengi sana pale Tanga, amepiga watu kutoka nje na ameenda Russia akamaliza, na kuna muda mwingine alienda sijui nchi gani ile akamaliza akapewa kwa point. Yaani mpaka kuna mtu kapewa kwa point au ka draw, ujue bondia kapigwa zuhofuli hali. Kuna Saidi Koko Mwitu ni bondia kutoka Tairi Tatu Tanga. Sawa? Kuna Adam Yusuf kutoka Kwanjeka. Kuna Ayubu kutoka Kombezi. Kuna Tangamano ndo usiseme, kuna kina Kalolo Amiri. Yaani hao bondia nikutajia brother. Yaani ukichuja ni utaniambia huyu akwenda kitu fulani namfuata mwakani. Yaani hapo umechuja ndio umeacha, yani kwamba kuna wacha mabondia ambao sio wakali na wakali. Utaniambia watakuja kumchukua mwakani. Yaani kwenye watu 30 utaacha mmoja tu.
Bado uko Tanga au pengine na umehamisha makazi Dar es Salaam na mazoezi unafanya Dar es Salaam?
Kwa sasa kabisa mimi sipo Tanga wala sipo Dar, na kambi imenichukua kule plant kwa Mabula, ndo sasa hivi ni wapo, nipo chini yao wakiniangalia kimazoezi na kwa kila kitu. Na hata taarifa ya fight hapa wao ndo wametoa go ahead nije nicheze.
Vipi Mafia Promotion?
Wanaendelea kuandaa ngumi. Sasa hivi hatupo pamoja. Ya, na kimkataba, sababu hatuna mkataba sasa hivi, tulikuwa pamoja awali, kwa sasa hivi wameniachia, kwa niko huru sasa hivi. Kwa kama nipo huru ni agent free, yani mpiganaji free, yani sina si piganaji yote, kwa mwenye fight ya nje, mwenye fight ya ndani, wote kabisa waje tufanye kazi.
Wengi watakuwa wanasema pengine kitu kilichosababisha kutoka Mafia pengine ni kutokana na mikataba kufungwa ama kutokana na baadhi ya promotion kutofanya nayo kazi kwa kuwa tu uko katika promotion hiyo ya Mafia. Ndio kitu ambacho kilisababisha utoke. Pengine hilo lina ukweli kiasi gani?
Hapo hauna ukweli wa hivyo, sababu mkataba hatujakaa chini na tajiri kudiscuss. Sawa. Ila imetokea sitofahamu tu kutokuonana tajiri mara kwa mara, ndo mpaka leo sijajua kwamba pia wapo vipi yani, au wamejiandaa vipi au wanafanya nini mpaka sasa hivi. Yani tajiri kutokuongea naye, lakini meneja hatuna maelewano mazuri mimi na meneja.
Na huko kwa sasa uko tayari kama ulivyosema kufanya pambano na promotion yoyote, pengine ungetumia nafasi hii kuwadhibitishia hilo, pengine ambao wale walikuwa na misogano nao kwa namna moja ama nyingine, nafasi ni yako kuzungumza nao pengine.
Yaani kwanza kabisa naomba Tanzania sawa kwa nafasi hii, lakini kwa sasa sina kampuni yoyote ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo mimi ni agent free. Nikiletewa kampuni ya Mafia nitapigana, nikiletewa kampuni ya Peak Time nitapigana, nikitokea hii ya fitness nimeletewa kama hivi napigana. Yaani kampuni yoyote tunaweza kufanya kazi, promoter yote, matchmaker yote, agent yoyote tunaweza kufanyaje? Tukafanya kazi. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mpiganaji huru kabisa. Sina kampuni yote, sina ugomvi na mtu yote. Kwa kampuni yote naweza kufanya nao kazi sasa hivi. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati Makongo Rose Plant kwa Mabula kule. Ndugu zangu tuko pamoja, sharti mmeniamini nitawaaminisha, ondoeni shaka.
Makongoros, hiyo promotion uliyoitaja, pengine nini ambacho ungependa kuzungumza na Watanzania? Kuna mabondia wengine zaidi ya kwako wewe pengine?
Yupo kuna bondia kama wawili ambao tunawaandaa kule, kijana wangu Toli na mwenzake Fabian na Ezra. Na mabondia ambao tunatarajia kuandaa ndani mwakani au miaka miwili inayokuja. Tutapata mabondia kutoka Mbeya, Makongo Rose kule, Plant kwa Mabula.
Tuliweke sawa kidogo ile ambalo lilitokea katika siku hizi za hivi karibuni, kile ambacho kilitokea ugomvi mkubwa tu ukapelekea baadhi ya vitu kwenda sawa. Ni kitendo ambacho nyinyi mlishiriki katika pambano la bondia HassanMwakinyo, ambao kitendo ambacho kilipelekea yeye mwenyewe kutopambana ulingoni. Tangu kipindi kile pengine mahusiano yenu na HassanMwakinyo mpaka hivi sasa yakoje?
Mimi na Hasani ni wafanya biashara. Sawa, eh? Wote biashara yetu ni moja. Kwa kutokuelewana na kuelewana ni swala la wakati tu. Sawa, lakini kikweli yeye ana shughuli zake na mimi sasa hivi nina shughuli zangu. Kwa hatuwezi kukutana, yeye ana shughuli zake mbali kabisa na mimi nina shughuli zangu mbali kabisa. Na sasa hivi zaidi tunaelekea kutofautiana mpaka mikoa sasa.
Lakini hali ilivyo pengine inakuridhisha kuona kwa pengine kuna kitu kisintofahamu kati yenu na promotion kadha kadha na yeye mwenyewe HassanMwakinyo? Wewe mwenyewe inakuridhisha au kuna kitu ungependa kukiweka sawa au ungependa kukizungumza?
Yaani brother, mimi hapa kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuna nafsi fulani amenipa hivi. Na vitu hivi viwili, sawa? Mimi huwa naheshimu wakati, sawa? Naheshimu riziki. Sawa? Ikifika sehemu wakati hujafika, usiforce ufike. Sawa? Wakati ukifika utaonekana, wakati ukifika utapata riziki yako. Mimi vitu vitu naviweka sehemu moja sana. Sawa? Kwa hiyo wakati ukifika kama tutakao tufanye tuelewane, tutaelewana. Wakati ukifika Wa kufanya kazi tafanya kazi, riski ingie.
Basi tumia nafasi hii kuzungumza na jamii yote ambao ungependa kusikia neno kutoka kwako kutokana na kile ambacho kilijitokeza. Pengine ungetaka kusema kitu chochote kwa wanajamii juu ya kile ambacho kilijitokeza.
Wao tusamee tu, sababu kuna watu ambao waliacha shughuli zao kuja pale kuangalia ile fight na watu hawajafanikiwa kumuona Mwakinyo, sababu kuna watu wamekuja kwa ajili ya Mwakinyo, kuna watu wamekuja kwa ajili ya Salim Tango, kuna watu wamekuja kwa sababu ya mtu fulani. Yani kila mtu, watu walikuja pale wengi wana mahitaji yao mengine. Sawa? Kwa hiyo si tuombe radhi na tuseme tu halitojirudia tena. Hili swala halitojirudia tena. Sawa? Kama watu wazima nadhani amekiri mwenyewe kwa habari, na sisi pia tunakiri kwamba haitojirudia tena. Kazi itabaki kwa kazi, ishi nyingine zitabaki kama ishi nyingine.
Tuachana hilo, Haji Manara ni miongoni mwa mashabiki wako wakubwa kabisa. Ametokea kukuposti mara kadhaa akikutabiria makubwa. Nini ambacho pengine mmezungumza na Haji Manara na pengine nini ambacho mmekuwa mkiwasiliana?
Mimi namshukuru brother, tulikuwa tunawasiliana Haji Manara, Musa Kitale, wote ni mabrother ambao tunawasiliana nao na watu wakubwa wengi tu hapa mjini. Mimi ninachopenda kuambia kwamba wasiache kunisupport, na wanaponiona napotea basi wawe haraka sana kunigombesha au kunielekeza njia sahihi. Mimi nawashukuru sana sasa Haji Manara, Kude Simba Kitale, sawa, na Tunda Mani bila kusahau. Nadhani tarehe 24 anaweza kawepo kama shughuli zake hazitombana.
Tarehe 24 ndio pambano kubwa kabisa. Mpinzani wako umemtazamaje ambao umepewa? Turudi kidogo katika pambano lako, mpinzani wako unamuonaje na ni bondia wa aina gani?
Mpinzani wangu kwa sasa sijamwangalia. Kwa sasa sijamwangalia na sitomwangalia mpaka mwezi wa kwanza uishe. Sawa, nakuja kumkagua mwishoni kabisa.
Kuna faida gani ya kumkagua mwishoni kabisa kuliko kumwangalia katika kipindi hiki cha karibuni ambacho umetambulishwa?
Kwa sasa hivi nikimwangalia nitakuwa na focus naye kuliko kufanya mazoezi. Na ngumi ni mazoezi. Kwa sasa hivi nitakuwa nifanye mazoezi kwanza. Mwishoni ndo kukava wapi ambapo hapajakaa sawa. Lakini natoa siri zangu kwa ajili yako. Wanivujisha siri, tuendelee.
Basi chochote cha kumalizia juu ya mashabiki wako kuhusiana na pambano hilo kubwa kabisa ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam bila shaka, na malengo yako sasa kuelekea katika pambano hilo ni yapi?
Nawapenda sana mashabiki zangu katika ngumi, karibuni sana watu wa Tanga, msimkane nimewatenga, sijawatenga nyewe ndugu zangu, nitabaki kuwa ndugu zangu. Na asili yangu imetokea huko. Kwa njooni Dar es Salaam tutazame ngumi. Ngumi zenye viwango, ngumi zenye taaluma ya kutosha. Njooni muangalie jamani. Ron Jafet, Nasib Ramadhani, Salim Jengo jamani. Jessica Mfinanga atakayechukia kwenye fight hiyo basi itakuwa mganga au mchawi tuseme. Lakini fight hii imejaa watu wenye kujua ngumi, watu wenye kuonyesha ngumi. Karibuni sana.
Mimi nikushukuru, au pengine kuna kitu chochote ungependa kumalizia kuzungumza na watu wako, kuna kitu ambacho sijakuuliza pengine?
Hapana, mimi nishukuru tu. Sharti nyingi kwa brother Mabula.